Jana tuligusia katika vigawanyo viwili vya ilmu, ilmu ambayo ni fardhu ain au ni fardhun ala kulli ahad, ilmu ambayo ni faradhi kwa kila Muislamu kuisoma na kuitambua. Na hii ni changamoto kubwa kwa ndugu zetu ambao walillahi alhamdu wal minna wameanza kuifahamu hii da'wa na kuipenda. Ni juu yao kutafuta ilmu, wala si kufanya ushabiki, sababu pia hawa wako baadhi ya ikhwa hadana Allahu iyahum katika suala la kuinusuru hii da'wa na kuipenda hii da'wa. Utawasikia wakizungumza vizuri hii da'wa na wakiwazungumza vizuri walinganizi wa da'wa hii, lakini tatizo lilioko hawajisumbui katika kutafuta ilmu. Baadhi yao hawajisumbui katika kutafuta ilmu, na mara nyingi kama hawa huchafua sura ya hii da'wa. Utawakuta waenda sehemu na kuizungumza hii da'wa bila ya ilmu, na mara nyingi huingia katika mijadala na kuanza kuzozana na watu. Haya yote ni kwa sababu ya uchache wa kutojishughulisha na ilmu ya kisheria na kufahamu akhlaq anazotakikana kujipamba nazo yule anayejinasibisha na hii da'wa. Kwa hili ni jambo muhimu sana, na huu msingi ufahamike. Ikiwa wewe kweli waifuata hii manhaju salaf, basi una uwajibu wa kujishughulisha na kutafuta elimu. Tafuta ilmu. Ikiwa kuna marakiz karibu na pale unapoishi, nenda kasome. Ikiwa kuna darasa katika misikiti ya masalafi yaliyo karibu, lazima utenge muda uende ukasome, utafute ilmu, na usishibe kutokamana na kutafuta ilmu.